For staying with us. Let's take you to the county of Laikipia, where a police training exercise has caused the death of a child and left another with a bullet lodged in the thigh. Under unclear circumstances, the Kiganjo Police Training College has converted a 43,000-acre Morpusi group ranch into a training ground, inflicting death and injuries to locals. KTN's Ibrahim Karanja reports of deadly police negligence that seems to have been condoned by the police hierarchy.
A quiet, expansive community ranch in Soutoudo, Laikipia North, occasionally called to life by the sounds of the mowing cattle deep in the grazing fields. Their inhabitants, mainly the Maasai community, stare into the blank space, perhaps recounting what was once a serene village that is quickly threatening to erupt as a distant smell of innocent blood wafts through the village, igniting the community's anger. On this particular Saturday, I knew better than to engage them directly. They are enraged.
I want to tell the commandant of Kiganjo, they should not try to set foot in Soitoudo. Because two things will happen. It is the police to live in Soitoudo or us. Kwa sababu Soitoudo haitatoshea tena sisi na polisi.
Wakikuja tena kifo itakuwa mingi kuliko hata yenye imetokea, kwa sababu hapo tutapigwa marisasi tukisema wataingia hapo.
Na wanawasha mabomu, wanapiga bomu, wanajua bomu mbili imepotea, ijalipuka, na badala watafute hizo mabomu, wanaenda wanawasha tu, wanasema watu washe ikufe kwa sababu ni wanyama tu watakuwa wamekufa.
The unbearable pain of burying 10-year-old Loisiwa Kesier was too heavy for them. The story of the child's death is heart-wrenching. On the 31st of December 2019, Kesier, herding in their rightfully owned community land, was blown up by an explosive left lying around by officers from the Kenya Police Service, who chose this area as their training ground, regardless of the people crisscrossing the expansive land.
Hivi ni kumaanisha wale watu wanaishi hapa sio watu, ni wanyama. And they don't care. Because kama ingekuwa ni mtoto wa mahali pengine, nafikiri hata mandege ingekuwa imekuja rescue hapo kuja kuangalia hawa. Lakini kwa sababu sisi hatujawekwa hiyo map ya Kenya ama ya binadamu, that's why tunachezewa hapa tu, kuchezewa tu kama wanyama.
Watoto wamekuwa chokora, wana camp huko, tunaingia ndani ya camp, tunaongea nao. Hii tafadhali msipatie watoto chakula. Hii watoto wamekataa shule. Wanasema tuwezi rudisha watoto. Kama watoto wamekuja tukikula chakula, washa wakule.
16-year-old Mariam Larpei is yet another symbol of the pain pricking their peace. To date, she lives with a bullet lodged in her thigh.
Wakati ingine inanisumbuanga kama mwezi wa 8 wa hii mwaka ilinisumbua sana hadi kushuka kwa bed ni shida. Nilikuwa nalala kwa kitanda. Kuna wakati yenye ilinisumbua sana.
The bullet was intentionally fired from a gun owned by her own government, a government mandated to protect her life.
Nilikuwa tu nashunga wakati hiyo, nikasikia tu nimeanguka chini. Sikuwa hata najua nini ilifanyika. Niliona tu damu ikitoka, nikaangalia shimo na risasi inatokanga tu huko bali askari huko na kuanga training.
Na ripoti kwa polisi, inachukua hii OB, inaandika B3, kila kitu inalalisha.
But even as the residents here embark on the long search for justice for Mariam and the late Loisiwa, questions arise on the manner in which the Kiganjo Police Training College settled on the area as a training ground.
Hii ranch ni about 43,000 acres. We have more than 5,000 families ambayo wanaishi huko, na huko ndio kuna mbuzi yao, ng'ombe na kila kitu yao, kwa sababu sisi ni Wamasai na hatuna shamba ya kulima.
It is not gazetted as a military ground. It is actually gazetted as a group ranch, an individual farm. So I don't think the police has any business being here.
Our numerous efforts to reach the police spokesperson, the Inspector General of Police Hilary Mutyambai, and the commandant at the Kiganjo Police Training College for comment have been unsuccessful. Meanwhile, there is a looming tussle with a new bunch of officers having reported to Kiganjo for the standardization training. The coming few weeks will especially be heavy for the locals. Ibrahim Karanja, KTN News.